Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea na darsa zetu za aina mbalimbali, lakini kadhalika leo tutakwenda kutazama alghazu almukawanatu lishams, kwa maana hili jua, je, Allah subhanahu wa ta'ala ameliumba kutokana na vitu gani? Lakini kadhalika yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, tulipokuwa Ghazali Muslim School tulisoma somo linaloitwa Ashuruq, kwa maana kuchomoza kwa jua. Jua linachomozaje? Miongoni mwa ajizaa sehemu ambazo zilizoelezea katika somo hilo, tulieleza pia namna ya uumbwaji wa jua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yote haya ni kwa ajili ya kujua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo, hata ukisoma katika kitabu kinachoitwa Ashamsu walqamaru bihusban, kwa maana jua na mwezi vinaenda kwa hisabu maalum, havikurupuki kurupuki tu vinajiendeaendea. Allah kaviweka vinakwenda kwa hisabu maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Asa tulipokuwa pale Ghazal Muslim School, tulipokuwa tukisoma aya hii, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal-qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa ja'ala shamsa diyaan, ambaye amelijalia jua ni lenye kutoa mwangaza, walqamara nuran, na ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye ameujalia mwezi kuwa ni wenye kutoa nuru. Kumbe hapa kuna tofauti baina ya mwangaza na nuru. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hivyo. Lakini waqaddarahu manazila, na Allah subhanahu wa ta'ala akaukadiria mwezi. Ndio maana nikaja waqaddarahu, hu inarudi katika mwezi. Ingekuwa ni jua ingesema waqaddaraha, lakini hapo nasema waqaddarahu, akaukadiria mwezi kuwa na nini? Manazilan, una vijumba vyake, unatembea katika vile vijumba, na vipo 28. Kuna shartin, batin, tharaya, dabrani, haqa, hana, dhariu, mpaka ile manzila ya mwisho inaitwa arrasha.
Hii inahitaji kidogo maarifa ndio unaweza kuyajua haya majambo idhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah akakadiria zile manazil. Kwa nini Allah anasema litaalamu adada sinina wal hisab, ili mjue idadi ya miaka na mahesabu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatufunza mahesabu kupitia Qur'an. Mwenyezi Mungu anatufunza kuhesabu miaka kupitia Qur'an. Mimi na wewe tunafanya haya? Wala mpango hatuna. Lakini Mungu anasema ma khalaqa dhalika illa bilhaq. Allah subhanahu ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaq, Mwenyezi Mungu hakuumba hayo isipokuwa ni kwa haki. Nini maana ya haki? Haki maana yake ni wewe pamoja nami tukae tutafakari katika uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii akasema ni kwa watu wenye ilmu. Allah amesema hivyo kwa watu wenye ilmu. Ukiwa na ilmu ndio kila utaposoma neno lazima uliwekee mstari, alafu utulie kwanza hapo mpaka upate uhakika wake, ndio unatoka kuhama katika neno jingine. Lakini kama maarifa wewe huna, utajisomea zako tu, ili mradi unakwenda. Sisi kule kwetu tulikuwa tunaita kupurua. Unajua kupurua? Yani unakwenda kwenda tu, yani ili mradi umekwenda. Nakuwa kama yule niliona njia nikaamua zangu kwenda. Sasa anaulizwa unakwenda wapi? Sasa hata sijui ninakokwenda, kwa sababu nimeona zangu njia, basi nami nikaamua niende tu kwa sababu kaona tu njia, kaamua kwenda. Anaulizwa unakwenda wapi? Hata sijui ninakokwenda. Hii hatari kidogo. Sasa inshallah leo tutakwenda kusoma kwa mujibu wa aya hii, alghazul mukawwanatu lishams, kwa maana jua limeumbwa kutokana na nini, kwa mujibu wa namna tulivyosoma katika chuo cha Ghazali katika somo linaloitwa Ashuruq, kule kuchomoza kwa jua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwanza tunasema tu'rafu shamsu biannaha najmun dakhmun wa mutawahijun min alghazi sakhini. Bila shaka linafahamika jua ya kwamba jua ni nyota kubwa, yani jua ni nyota, lakini ni nyota kubwa sana. Ndiyo kimaarifa jua ni nyota, lakini ni nyota kubwa sana. Wa mutawahiju min alghazi assakhini, na nyota hii imetokana na gesi, tena gesi yenye joto kali. Yani ile nyota ambayo inaitwa jua, Mwenyezi Mungu ameiumba kutokana na gesi, lakini gesi hiyo ina joto kali sana katika hali ya aina kadha. Allah ameumba katika utaratibu huo. Haithu yatakawanu mu'dhamu hadha alghazi min alhydrogena binisbat 70%, kiasi ambapo gesi hii Allah subhanahu wa ta'ala ameliumbia jua kutokana na gesi hii inayoitwa alhydrogena, yani gesi inaitwa hydrogen. Allah subhanahu wa ta'ala ndio malighafi aliyeumbia nyota kubwa zaidi inayoitwa jua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, binisbat 70%, kwa asilimia 70. Yani gesi ya hydrogen katika jua Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa asilimia ngapi? 70. Nataka tuone ashuruq, jua linachomozaje, tunapataje mwangaza, tunapataje uhai? Kwa sababu sisi ili kuwa hai tunategemea jua. Mwenyezi Mungu ameumba katika utaratibu, sisi, mimea na kila kitu tunatarajia jua. Jua likifa, basi uhai duniani pia umekufa, ndo maana yake. Sasa hii gesi ya hydrogen ipo kwa asilimia 70%, asilimia 70. Wa minal helium, na gesi ya helium, helium nayo imepatikana binisbati 28%, kwa asilimia 28. Hebu angalia hydrogen asilimia ngapi? Asilimia 70. Helium nayo ni asilimia ngapi? Mwenyezi Mungu kaliumba jua kwa gesi hizo katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika bilidafati ila annaha tatakawan min nitrogen, lakini pamoja na hayo hizi gesi mbili, hydrogen asilimia 70 na helium asilimia 28, pia Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ndani ya hizo hizo gesi akaweka nini? Aina ya gesi nyingine inaitwa nitrogen, sawa. Lakini kadhalika wal oxygen, na gesi nyingine ya oxygen.
Lakini wal carbon, na gesi ya carbon. Lakini hizi nitrogen, oxygen na carbon hizi Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka binisbati 1.5%, kwa asilimia 1.5. Yani hizi zote kwa maana nitrogen, oxygen pamoja na carbon, Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika hilo jua kwa asilimia 1.5 katika hali za aina kadha. Tunakwenda sawa sawa. Bainama tushakilu nisbatun yani sifri fasil khamsa, baina ambapo tunaona asilimia 0.5 almutabakia iliyobakia, Allah ameweka ndani yake kimiatun saghiratun min anasirin ukhra, Allah ameweka kiwango kidogo kidogo kutokana na maadini mengine. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika mjumuiko wa vilivyotengeneza jua, ndani yake kuna aina ya maadini yanaitwa neon, maadini ya neon katika ile asilimia 0.5. Tunakwenda sawa hapo? Tunaelewana vizuri hapo? Lakini walhadid, na kuna maadini ya chuma katika asilimia 0.5. Lakini wasilicon, na kuna maadini ya silicon kwa asilimia 0.5. Wal magnesium na magnesium kwa asilimia 0.5. Wal kibrit, na kibriti asilimia 0.5. Hivi ndivyo ambavyo vilivyoungana kwa pamoja kwa mujibu wa uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, akatengeneza kitu kinachoitwa jua katika hali za aina kadha. Hapa tunaenda sawa? Kwa hiyo jua ni nyota kubwa ambayo imeumbwa kutokana na gesi ya hydrogen pamoja na gesi ya helium pamoja na gesi nyingine nitrogen pamoja na oxygen na carbon, lakini na anasiri nyingine, kwa maana maadini mengine ikiwa neon, madini ya chuma, silicon, magnesium na kibiriti. Allah ameliumba jua katika utaratibu wa hali ya namna hii. Unaona ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika utendaji. Unaona ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi ja'ala shamsa diyaan, yeye ndio Allah ambaye amelijalia hili jua kuwa ni lenye kutoa mwangaza. Vipi sasa kunatoa mwangaza katika hali za aina kadha? Wa min aljadiri bidhikri, katika jambo linaloshangaza katika yanayotajika. Sikiliza vizuri hapa. Anna shamsa, ya kwamba ili jua ambalo sisi tunaliona, tashruqu bisababi tahawul ghaz alhydrogena ila ghazi alhelium. Yani Allah subhanahu wa ta'ala amejalia jua linachomoza kwa sababu ya kubadilishana baina ya gesi za aina mbili, gesi ya hydrogen na gesi ya helium. Yani gesi ya hydrogen inabadilika kutoka kuwa hydrogen inabadilika inakuwa helium, ndio tunapata kitu kinachoonekana kuchomoza kwa jua katika hali ya aina kadha. Hapa mnanielewa vizuri? Wallahi, mkitazama kwa jicho linaloona utaona kibarullahi ala makhluqatihi, ya kwamba ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe alivyoviumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tutaiona tauhidi ya kweli biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini sasa gesi ya hydrogen inabadilika inakwenda kuwa gesi ya helium? Ni kwa nini inakwenda kuwa katika hali ya namna hii? Wadhalika min khilali amaliyati lindimaj, na hii inatokea kuwa hivyo ni kwa sababu ya ule utendaji wa indimaj, yani ile milipuko annawawi, ile milipuko ya nyuklia inayotokea katika jua ndio inapatikana katika hali za namna hii. Hapa tunakwenda sawa sawa. Yani ile milipuko ya nyuklia inapotokea katika jua, ndani ya jua kuna sehemu inaitwa annuwa au koa, iko ndani kabisa ya jua, na jua ni kubwa sana. Hii dunia kama utaingiza kwenye jua zinaweza zikaingia dunia 300,000 kadhaa hivi, zinaweza kuingia ndani ya jua dunia 300,000 kadhaa. Yani ni sawa wewe uchukue mpira ule wa gozi ule, alafu uchukue goroli zile za beskeli uweke mle katika ule mpira, Yani kama vile aka dunia ni kama kagoroli kamoja tu kale kabeskeli ukikaingiza kwenye jua, yani unaweza ukatafuta usikapate tena, maana yake yani kameingia kwenye lidude likubwa. Yani dunia inaweza kuingia katika jua zaidi ya mara 300,000. Semeni la ilaha illallah. Wallahi Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Hapa sasa utaona ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wakati panapofanyika indimaju nawawi, ile milipuko ya nyuklia inaanzia ndani katika nua, katika koa, na kusafiri ile mionzi kutoka ndani ya jua mpaka inafika kule juu ya jua inatumia miaka mingi sana kuliko kusafiri mionzi kutoka katika yani sathi juu ya jua kuja ardhini. Kuja ardhini hapa inatumia muda mfupi tu. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu ile milipuko inapotokea kunatokana aina ya mionzi inaitwa gamma na mionzi inaitwa cosmic. Mionzi hii inakuja kwa kasi sana kwa ajili ya kuja kuitafuta dunia, na ni mionzi hatari. Kama ukutana nayo unaweza ukafililia mbali, yani ukapata kansa ya ngozi na ukamalizikia mbali hapo hapo, kuishilia mbali habari yako. Lakini hapa kuanzia kilomita 14 kwenda juu huko kuna saba tabakat, kuna tabaka saba Mwenyezi Mungu ameziweka. Moja katika tabaka hiyo kuna tabaka inaitwa al-orzona, tabaka ya ozone. Hii ozone kazi yake, miongoni mwa kazi zake za msingi ni kulinda, yani kulinda usalama wa viumbe wa duniani kutokana na hayo yanayotokea huko juu. Tunakwenda vizuri eh? Usalama unalindwaje? Sasa ile mionzi ikija inakuwa mikali, ikifikishwa katika lile tabaka la ozone, tabaka la al-ozona linachofanya ni kuibadili ile mionzi kutoka kuwa mikali na kuifanya kuwa mionzi baridi salama kwa wanaoishi duniani. Ndo tunapata sisi huu mwangaza tunaoona na unakuwa salama kwetu. Kama Mungu angeacha ukapita hivyo hivyo ulivyo hapa duniani, hakuna anaweza kuishi, tungefililia mbali sote. Na kama jinsi ambavyo tunafahamu ya kwamba jua lipo katika umbali takriban wa kilomita milioni 150 kutoka hapa tulipo. Umbali wa lilipo jua ni kilomita milioni 150 kutoka hapa tulipo. Piga mahesabu, ukitoka hapa mpaka unafika Kigoma ni kilomita 1000 na mia ngapi?
Kama na 150.
Kilomita 1150. 1500. Atuseme 1500. Hapa mpaka wapi? 1000 na sasa piga mahesabu milioni 150 ndio lilipojua kutoka hapa tulipo sisi. Angalia mambo haya. Lakini kuna wakati jua linakuwa karibu zaidi na dunia katika fusuli sana, katika yani namna inavyokwenda mwaka tukapata kuna zile fusuli nne. Tukapata kuna kipupwe, kiangazi, masika na nini kingine, vuli sijui mnaita. Sasa hizi nani nne zinakwenda kutokana na mfumo wa jua namna lilivyo. Kuna wakati jua linakuwa karibu zaidi na dunia, na hapo tunapata joto kali. Tena wakati huo jua linakuwaje karibu na dunia? Yaani wakati huo linakuwa limesogelea dunia takriban linakuwa limekata kilomita karibu milioni 2 na kidogo. Kuna wakati mahala tulipo ili kufikia jua inakuwa ni kilomita milioni 147.1. Milioni 147.1 kutoka katika milioni 50. Unaona imekata ngapi hizo? Kuisogelea dunia. Hapa sasa ndio tunapata ule wakati wa joto. Tunakwenda vizuri. Na kuna wakati jua linakuwa mbali na dunia, tunapata wakati wa baridi. Na hapo unawezekana jua likawa mbali na dunia kwa kilomita milioni 152.1. Tunakwenda sasa milioni 152, maanake jua linaikimbia dunia kwa kilomita takriban milioni 2.1, kwa maana milioni 2 na laki moja zinakuwa. Kwa hiyo hapa sasa tunapata wakati wa baridi katika hali za namna hii. Huu ni uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaonyesha namna alivyoumba, Na ndio maana akasema ukitaka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, khalqu samawati wal ard, ni uumbaji wa mbingu na ardhi na vilivyomo mbinguni na ardhini. Tafakarini, chunguzeni, fanyeni tafiti, mtabaini ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na tauhidi ya kweli itakita katika nafsi, na sio kusema sema tauhidi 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 alafu hatujui viumbe wa Allah wameumbwaje, taratibu zao zipoje katika hali za namna hii. Kwa hiyo panapotokea al-indimaju nawawi, kwa maana milipuko ile ya nyuklia, mionzi inatoka sa katika jua inakuja hapa ardhini na inatembea kwa kasi ya ajabu mionzi hiyo, kwa maana inatembea kwa sekunde moja inakata kilomita 300,000. Sekunde moja kilomita ngapi? Piga hesabu hapa na Kigoma kilomita 1500. Sasa 300,000 ndani ya sekunde moja. Unaona uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani hiyo ni kasi ambayo jicho la mwanadamu haliwezi kuona. Wewe utajionea tu mwangaza, lakini huwezi kuona namna zile nani zinavyokuja, kwa sababu kasi yake ni ya ajabu sana. Kwa hiyo mpaka wakati jua linapokuwa limechomoza, mpaka sisi tunaona mwangaza wake hapa ni dakika 8 mpaka dakika 9 tayari ishachomoza. Sisi ndo tunapata mwangaza hapa ardhini katika hali za aina kadha. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anahitaji tuchunguze ili tumjue Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahi ukitazama hapa unamuona Mungu dhahiri kabisa yule katika hali za aina kadha. Sasa wadhalika kwa sababu ya kubadilishana baina ya hewa ya hydrogen, kwa maana gesi ya hydrogen kuja kuwa ni gesi ya helium, wadhalika min khilali amaliyati al-indimaji nawawi, hii ni kwa sababu ya kuwa na milipuko ya nyukilia inayotokea katika jua, alati milipuko ambayo tahduthu fi nuwat, ambayo inaanzia katika sehemu ya nua. Nua ni koa ndani kabisa ya jua ndio inaanzia hiyo milipuko. Shadidatil harara, inakuwa na joto kali sana kiasi ambacho mwanadamu kama atachukuliwa aingizwe tabaka ya juu tu ile ya jua, afanye tu hivi papa afu atolewe, hata mfupa hujulikani ulipokwenda kwa ukali wa moto huo. Katika hali za namna hii ni moto mkali sana. Kimaarifa, moto ambao unaweza kuyayusha chuma ni ule ambao unafika sentigredi kuanzia 300 mpaka 600, chuma kinayayuka kabisa na kinapotea. Sasa ukitazama jua lina zaidi ya sentigredi, yani tabaka la nje lina zaidi ya sentigredi 16,000 zaidi. Uko ndani sasa ndio balaa, yani ukifanya tu hivi chwap afu katolewa, yani haujulikani hata ulikokwenda. Wallahi Mwenyezi Mungu anatisha katika hali za namna hii. Kwa hiyo ni kumcha sana Mwenyezi Mungu ili kuepukana adhabu yake, hatuiwezi, ni ngumu sana. Allah tunusuru katika hali aina kadha. Wa bihadha, na kwa sababu hii, fa inna shamsa, hakika ili jua ambalo sisi tunapata mwangaza wake, tahtawi ala hydrogena aqalla, maana yake kila siku jua linapunguza uwepo wa gesi ya hydrogen. Maana yake kila siku, kwa kuwa tayari gesi ya helium, yani milipuko inapotokea, maana yake hydrogen inaungua, helium inachukua nafasi. Ikichukua nafasi yake, maana yake sasa ni nini? Maana yake gesi ya hydrogen inazidi kupungua, wakati huo gesi ya helium inazidi kuwa nyingi. Na ndio maana baadhi ya wataalamu wakasema jua linazidi kuwa kubwa siku baada ya siku, na wakasema itafikia wakati jua litakuja litaimeza hii dunia, yani dunia itakwenda itapotelea mle katika jua na itaungua humo, na habari imeishia hapo. Ingawa katika maarifa ya Kiqur'an hilo sisi hatulisadiki sana, kwa sababu Qur'an imetueleza namna ya kuondoka kwa dunia, sio kupotelea kwenye jua. Sawa? Kwa hawa wanachofanya, wanafanya makadirio. Tunakwenda vizuri? Kwa hiyo kwa kuwa katika hali ya namna kila wakati jinsi unavyokwenda, hydrogen inaungua, helium inachukua nafasi, maanake jua linazidi kuwa kubwa zaidi katika hali za namna hii. Hii inaonyesha umakini wa hali ya juu wa uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe wake aliowaumba ye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili jua ambalo sisi tunaliona lina tabaka sita. Hili ndio somo ambalo tutakalofuatia, tutakwenda kuziona tabaka zake. Tabaka ya kwanza ipoje, inafanya nini? Tabaka ya pili ipoje, inafanya nini? Tabaka ya tatu mpaka tabaka ya sita, kuanzia ndani ya jua kuja nje Ya jua katika hali za aina kadha. Alafu mtaona uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anataka tuisome Qur'ani ala dhauin sahih, katika mwangaza uliofasaha kabisa, sio kujisomea somea tu. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, basi ikawa imeisha. Mwenyezi Mungu ambaye amejalia jua, kaliumba jua ikawa imeisha. Kama kaliumba jua, weka mstari hapo, anza kutafiti jua lina nini na nini, tupate ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo watu wametafiti wakajikuta wanaslimu baada ya yale walioyatafiti, alafu wakija katika Qur'an wanakuta Qur'an ilishaeleza zamani kabisa, alafu wao ndio wanatafiti wanakuja kupata ule uhakika wake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hakuna yoyote anaweza kuleta mfano wa Qur'an, kwa sababu wewe utatuelezea jua, lakini unajua kabisa material halisi aliyoumbiwa jua ni nini. Yaani ili ukieleze kitu nje ndani, lazima uwe wewe ndio uliokitengeneza, ndio unaweza kukieleza nje ndani. Sasa Mungu mwenyewe namna anavyoeleza, alafu watu wanafanya tafiti, wanabaini yale aliyoeleza Mungu yapo kweli. Kwa nini asislimu? Kwa nini mtu asimuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe wake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tutakuonyesheni ishara za uwepo wa Mwenyezi Mungu fil afaqi, mawinguni huko mbinguni, na hata katika nafsi zenu nyinyi wenyewe. Ukitafiti vizuri namna ya utendaji wa mwili wako, unaona ishara za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tauhidi ya kweli ndugu zanguni, sio kusema tu tauhidur rububia, tauhidul ilahia, tauhidul asma'i was sifat basi, na watu wakagawanya hizo tauhidi, wakaanza hii kadha hii kadha, alafu hatubainishiwi katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu kwamba kafanya hivi kafanya hivi kafanya hivi, huyu mwanadamu alikuwa akipita hatua hii hatua hii, tuone ule ukubwa wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunamezeshwa tu maneno tu. Lazima tusome Qur'an na kumsoma Mtume ala dhauin sahih, katika mwangaza ulio fasaha. Inshallah Allah tujalie kila la kheri. Tukutane katika darasa lijalo, tutazame tabaka za jua biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hal min sual? Kuna swali?
Naam mwalimu, shukrani sana. Tumeona kwamba darsa la kutambua jua ni nini na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika kuliangalia jua tumeona kwamba jua limechukua takriban 70% ya gesi ya hydrogen. Lakini pia tukaona kuna gesi ya helium takriban 28. Na hii hydrogen ikikutana na helium na baadhi ya gesi na baadhi ya madini ikiwemo neon na madini chuma na silicon na magnesium, tunapata jua na mwanga unakupatikana katika hali za aina hii. Sasa swali langu ni kwamba tunaona kila siku kwamba hydrogen ambayo ni 70% ikifanyika mlipuko katika gamma ambayo ni cosmic na gamma, ikifanyika mlipuko tunaona kwamba hydrogen inapungua, lakini helium inaongezeka. Sasa swali la msingi, wakati inapopungua hii helium inaongezeka kutoka kwenye 28% kuzidi, au hii hydrogen yenyewe inabakia papa kwenye 70% ikiwa kila siku inazidi kushuka?
Naam, swali ni zuri sana sana sana. Hakika kabisa hydrogen wakati inapungua na helium wakati inapochukua nafasi, ni kweli kabisa kiwango cha hydrogen inapungua na kiwango cha helium inashika nafasi. Kwa zile asilimia siku zote jinsi tunavyoendelea kuishi zinazidi kushuka. Maana yake kwa lugha nyingine tunasema jua linazeeka, ndio maana yake. Kwa kuwa jua linazeeka, maana yake lina umri, ndio maana yake. Ukifika baada ya umri wako umekwisha, habari imekwisha. Ni sawa na mwanadamu. Mwanadamu yoyote anayeishi anapumua, na wakati anapumua huyu mwanadamu ameshakadiriwa hisabu ya mapigo yake ya moyo na hisabu ya pumzi atakazozitumia. Mungu kashazikadiria. Kama ni 30,000, shekhe haizidi hata moja. Maana yake unakwenda kusogelea kile kifo. Ndiyo jinsi ambavyo tunaona hydrogen pamoja na helium. Hydrogen inapungua siku baada ya siku, helium inachukua nafasi siku baada ya siku. Maana yake jua linazeeka Na itafika siku litakufa. Litapokufa na sisi hatuna uhai tena hapa duniani. Ndio ile Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakitabaki kitu chochote hapa duniani. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atakayebakia ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo itanadiwa limanil mulku lyaum, ufalme ni wa nani? Lillahi alwahid alqahar, ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mmoja wa pekee. Kila kilicho kiumbe lazima kife katika hali ya ardhi, si ndio hivyo? Naam, kuna lingine?
Naam mwalimu, nimeelewa vizuri sana majibu na alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na swali lingine, swali miongoni mwalo ni kwamba tumeona katika uumbwaji wa jua tumeona hizo gesi za aina mbili ambazo zimechukua nafasi kubwa sana, lakini pia tumeona kuna gesi ya carbon ipo, lakini pia oxygen ipo na nitrogen pia ipo. Sasa katika tunasema kuna baadhi ya tabaka hii oxygen hatuipati, lakini katika uumbwaji wa hili jua oxygen nayo ipo, kwa ingawa ni kwa asilimia chache 1.5, na carbon. Je, ikiwa kama hizi gesi zipo pamoja na mlipuko inaanzia katika koa ambapo ni ina koa, ni koa ya ndani kabisa. Kosa ili sisi tuweze, ili oksijeni na carbon ambayo ipo kwa kiwango kidogo iweze kutumika katika jua, ni baada ya yule mlipuko kutoka katika ina koa, katika koa ya ndani kuja kwenye koa ya nje, ndio oksijeni na hydrogen iweze kujumuika kupatikana kwa sisi usalama, au na yenyewe oksijeni na carbon inaanzia kule kule kwenye ina, kule kule ndani, kwenye koa ya ndani ili kuja nje na kuendelea kutengeneza jua katika hali za aina hii. Ikiwa kama oksijeni itakuwa ipo ndani na carbon na ina asilimia chache, je, inaanzia kule kule ndani au baada ya jua kulishaita ule mwanga nje sasa ili ianze kutawanya ule mwanga, ndio oksijeni na carbon inajumuika ndani yake?
Swali zuri sana sana sana. Kwanza nataka nirekebishe kidogo hapa. Tunaposema haya, yani hizi gesi nyingine kwa maana nitrogen, oxygen na carbon kwa asilimia 1.5, maana yake sio kwamba nitrogen asilimia 1.5, oxygen asilimia 1.5, carbon asilimia 1.5. Haina maana hiyo. Ina maana hii asilimia 1.5 ndio imekusanya carbon, oxygen na nitrogen. Hizi ndio zinashirikiana katika asilimia 1.5. Umenielewa? Kwa sababu ukiangalia hapa asilimia 70 ili itimie 100 kuna 30 hapa imebakia. Lakini tukaona kuna hii hapa ambapo ni nini? Helium ni asilimia 28. Maanake kuna asilimia 2 imebakia. Asilimia 2 sasa 1.5 ndio hii hapa ambayo imechukua carbon, oxygen na nitrogen. Na asilimia 0.5 ikachukua neon, chuma, silicon, magnesium na kibiriti. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ndio zimetengeneza katika hali za namna hiyo. Sasa hewa ya nitrogen na hewa ya oxygen na hewa ya carbon, yani hizi gesi ndio zinafanya kupatikana kitu kinachoitwa kuwaka. Tunakwenda vizuri? Kulipuka, yani ule moto ili kupatikana ni lazima hizi ziwepo. Ndio maana kupatikana kitu kinachoitwa mlipuko au kuwaka katika mazingira kama haya. Kwa hiyo hydrogen na helium zinatengeneza joto kali sana. Zikishatengeneza ile joto ile kwa kali, milipuko sasa inachangiwa na uwepo wa nitrogen, oxygen na carbon katika hali za aina kadha. Kwa mambo ndio yanakwenda katika utaratibu huo. Lakini pia tutaisoma vizuri sana tukianza kuisoma tabaka za jua kuanzia ndani inayofuata inayofuata mpaka tabaka ya juu, tutaona kwa ufasaha zaidi biidhnillahi alkarim.
Shukran sana Mwalimu Al-Ghazali kwa kutupatia maalumati hayo yaliokuwa bora. Swali langu nilikuwa naomba niulize, katika Qur'ani umesema mwanzoni kabisa tumeambiwa kwamba washamsu walqamaru bihusban. Sasa kama kweli jua na mwezi vinakwenda katika mahesabu yaliyokuwa sahihi, ni kitu gani ambacho kinachofanya kwamba mwezi na jua vinakutana?
Naam, Sheikh Ahmad, swali lako zuri. Tulisoma aya tukasema hivi, Allah anasema Huwa alladhi ja'ala shamsa diyaan wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqqi yufassilu alayati liqaumin ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye ndo ambaye amelijalia jua kuwa lenye kutoa mwangaza na mwezi ni wenye kutoa nuru, na akakadiria huu mwezi unatembea katika zile manazili. Manazili, hili ni somo pana kidogo. Manazili tukasema zipo 28. Kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila mwezi unaokwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima ipo siku jua na mwezi lazima vikae katika mwelekeo mmoja, lazima. Na hasa katika manzila inaitwa Arrasha, mara nyingi sana inakuwa ni hivyo. Sasa kunatokeaje kusuf na kunatokeaje khusuf, yani kupatwa kwa jua au mwezi? Ndio nafikiri msingi wa swali lako. Iko hivi, wakati mwezi unatembea katika zile manazili, kuna wakati jua na mwezi vyote vinakaa katika mwelekeo mmoja, na kwa kuwa jua ni kubwa, maana yake jua linaweza kuziba yani ule mfumo wa mwezi mzima. Kwa hiyo nuru ile ya mwezi tusiweze kuiona katika mazingira kama hayo, na hii inatokana na manazili, namna jinsi zinavyotembea. Lakini sasa inawezaje mwezi ukalipata jua wakati jua ni kubwa zaidi? Inachofanya ni mwezi unakuwa umeelekea katika sehemu ambayo inaitwa korona katika jua. Korona ni ile tabaka ya juu ya jua. Kwa hiyo mwezi unakuwa umeelekea pale, kwa hiyo unaaksi ile nuru ya jua kutoka katika mahala hapo, kiasi ambacho kinapelekea sasa jua linapoteza nguvu yake katika mazingira kama haya. Ni kwa sababu ukaa katika mwelekeo mmoja katika mazingira kama haya. Mnaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo hii ndio inakwenda katika, sio kwamba imekosea utaratibu, ndio utaratibu ambao aliuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni kuwakumbusha waja wake kwamba siku yoyote, wakati wowote, matukio haya yanaweza kujitokeza. Maanake hivi kitaalamu wanaita ni kiama kidogo. Ukiona jua linaupata mwezi au mwezi unalipata, ni kiama kidogo. Maanake Mungu anatukumbusha jamani, msisahau hii siku hii, ndio maana yake. Ingawa wao wanasema kuna taratibu za kinyuklia ndio zinaweza kusababisha majambo kwa vile. Tutakuja kuzisoma inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.